Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu wana wa Mungu, kanisa letu moja takatifu Katoliki na la mitume leo linamwadhimisha Mungu ambaye ukuu wake ulidhihirika ndani ya binti mwanakanisa mdogo wa miaka 24, mzaliwa wa Alençon, Teresia, mtawa wa shirika la mama yetu Bikira Maria wa Mlima Karmeli huko Ufaransa. Huyu binti pamoja na umri mdogo na yeye mwenyewe kupenda kuitwa Teresia wa Mtoto Yesu. Teresia huyu aliishi kwa uhai uliopambika na kila aina ya fadhila. Kwamba tunazungumza juu ya utoto mtakatifu. Utoto huo sio utoto wa kuzubaa, bali ni utoto ambao una akili, utoto ambao una unyofu uliotakata. Kwa sababu hiyo kanisa likamtazama huyu binti na kuona kwamba mimi, wewe, sisi tunaweza kuwa na mambo ya kujifunza kutoka kwa huyu binti, pamoja na umri wake mdogo, lakini anaweza kutulea katika maisha yetu ya kumfuasa Kristo Bwana. Ni mwalimu wetu sisi wanakanisa kujiwekea vipaumbele. Marta, na hapa unakuja Umartana, alifanya vyema kumshughulikia Yesu. Mtu ametoka safari, ametoka mbali, leke upye, hebu tuandae chakula. Basi anaanza kushughulika. Shughuli hiyo si kwamba ilikuwa ni mbaya, ilikuwa ni nzuri kabisa na ya baraka. Alifanya vyema kumshughulikia Yesu apate mahitaji ya lishe. Lakini dada yake Maria alitulia miguuni pa Yesu ili ajipatie lishe ya kiroho, na alitambua vyema kabisa kwamba kilichomleta ndani ya nyumba ile haikuwa sana yeye alishwe, bali yeye alishe maneno ya uzima. Teresia aliishi bila kutafuta makuu, mambo ambayo ni ya pekee, bali alikuwa binti mnyenyekevu na mpole na msikivu.
na mtulivu. Akawa mtulivu hata katika mahangaiko ya afya ilipoanza kudorora, basi yeye akawa mvumilivu tu. Akatolea maisha yake kwa ajili ya wokovu wa watu. Akajitoa kama sadaka, kama kafara. Wapendwa ndugu zangu, mzee wetu Cagliero Francisco alipopata uvuvio wa kuanzisha shirika la watawa wa kike ndani ya eneo ambalo alikuwa akilihudumia, aliliweka shirika hilo, aliwaweka mabinti hao chini ya ulinzi wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Akataka mabinti hao wanakanisa wawekwe wakfu, watengwe, waweke katika mazingira ya pekee, pamoja na kwamba wanakaa ndani ya mazingira, lakini mazingira yao yawe tofauti. Sasa leo ndio tunamtangaza Mungu anayetenda hayo, ambaye katika nafsi ya mzee Cagliero alitaka hawa mabinti waige, watembee katika nyayo za Teresia katika kuishi na katika umisionari wao. Wawe kila wanapokanyaga waone alikuwa Yesu huyo, Yesu huyo, Yesu huyo. Leo tunapofanya adhimisho hili la shangwe kwa Mungu anayedhihirika, anayetukuka katika wale walio wanyonge, leo hii katika kumkumbuka huo hivyo Teresia wa Mtoto Yesu, wapo wanashirika wa misionari wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambao wanamshukuru Mungu, wanamwadhimisha Mungu, wanamtukuza Mungu, wanamwabudu na kumbariki Mungu ambaye amewashika mkono ndani ya familia hii ya kitawa kwa miaka 25, wengine 50, nafikiri mmoja 60, moja sio na moja 70, 70. Kwa hiyo hawa wote wanamwambia Mungu, wewe ni wa ajabu sana. Nilipoweka nadhiri zangu za kwanza sikujua, kumbe wewe ni mwaminifu na mimi nimejitahidi. Wanasema hivyo. Na sisi basi tunaungana nao, tunaungana nanyi katika adhimisho hili la leo. Kama wanakanisa, tukiwa ni wanakanisa wenzenu, basi tunadaiwa kuweza kumwadhimisha Mungu mwenye upendo mwingi, mwenye huruma mwingi, mwenye utakatifu Ndani ya kanisa na ndani ya jamii kwa ujumla. Kwenu wanayubilei, sisi wenzenu tunasema asante na pole. Asante kwa huduma ya uinjilishaji na huduma hata za kibinadamu ambazo ndani ya miaka hii 25, 50, 60, 70 mmeitoa. Asante, lakini pia pole na vile vya moto ambavyo mmevipata bila shaka katika hatua hizo, katika shughuli hizo. Kwa hivyo asante na pole. Na tunawaombea neema na baraka tena kwa wingi zimwagwe juu yenu na juu ya shirika lenu mnapoendelea na maisha yenu ya wakfu na uinjilishaji pamoja na kanisa chini ya ulinzi na maombezi ya Teresia Mtakatifu wa Mtoto Yesu. Furahini, shangilieni, pigeni vigelegele, pigeni vigelegele. Na hivyo basi Bwana Mungu anaendelea kuwaita na kuwatuma. Ni mtume nani? Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ni mtume nani?